Kwa kule kwetu kuna shamba moja linaitwa Suluiz, na wenyewe Suluiz namba 71 wameshindwa kuendeleza. Mheshimiwa Mkuu, hata ukienda kule iko hivi kama unavyoona hili pori, hakuna faida tunayopata sisi kama wananchi wa huku. Kuna shamba la Suluiz namba 71 na yenyewe limepewa hata miaka ya nyuma kusudio la kufutiwa, maana wameshindwa kuendeleza, lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea dhidi ya ile shamba.
Mheshimiwa, naomba utusaidie kwa sababu kama kuna hiyo hati inaitwa Tanform kweli, naomba ufute kwa sababu sio hati, ni kiegesho inayoumiza watu kwenye maeneo haya, na hakuna hata eka moja inayolimwa kwenye eneo unaoona, ni mapori ya siku mingi. Mheshimiwa, tunaomba usaidie.
Tunakuomba wewe, tunakuomba unazunguka nchi nzima, unatatua migogoro nyingi ya ardhi, unafuta mashamba yaliyokwisha shindwa kuendelezwa, lakini hata huku inawezekana.
Kero ya ardhi ungezingatia kata hizi tatu, yaani kuanzia Lokisale, Lemoti na Naalaram, kero ya Monduli ya ardhi imeisha. Na kuhakikishia mheshimiwa.
Tusaidie kwa hilo, kwa sababu sisi kina mama wenyewe haturuhusiwi kukata hata miti kavu kwa ajili ya kukoka. Tunaokota iliyo chini ambayo imekauka, na hata mti ulioota tunaupalilia ili ukue. Je, kwa utaratibu tunafika wapi?
Na wakati ule tulipofika alikuwa ameendeleza eka kama 200 hivi. Kwa hiyo kwa wakati ule, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa mvua na ni wakati wa kilimo, tulishuhudia kama eka 200 hivi zimeendelezwa.
Analima nini?
Alikuwa amelima ngwara,
Ngwala ndo nini? Eh?
aina ya maharage.
Ah, maharage. Hivi inajulikana lugha ya Kiswahili ni ngwala? Ala. Si kweli kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli haijachukua hatua Monduli. Katika mashamba ambayo yamebatilishwa na kufutwa Tanzania, Monduli inaongoza. Mashamba 13 peke yake kati ya mashamba zaidi ya 30 yaliyofutwa, lakini mashamba 13 peke yake yanatoka wilaya ya Monduli. Kwa hiyo la kwanza lazima mumpongeze rais kwa kutekeleza. Sasa inawezekana hayo 13 yaliyofutwa hayako miongoni mwa haya matatu, lakini kazi inaendelea. Nitaka nifute hiyo kwamba tangu hivi na hivi hakuna kazi iliyo, hapana. Tuna mashamba 13 yaliyofutwa, lakini tulikuwa tumeagiza walete mpango wa matumizi. Yaani nyinyi wananchi wa Monduli mtuletee serikalini mpango wa matumizi. Leo hii inaenda Lokisale kule kwenda kubariki mpango mliopanga wa matumizi ya mashamba 13 ambayo yana ekari zaidi ya 34,000. Si ndio? Ekari zaidi ya 34,000 rais amebatilisha na zimerudi mikononi mwenu, na nyinyi mmeshapanga na matumizi bora ya ardhi ili angalau yatumike kwa ajili ya ufugaji, kilimo na shughuli zenu wananchi wa Monduli. Ili angalau na wale vijana waliotoroka wengine wako mpaka Isimani warudi nyumbani, kumenoga sasa, ardhi inarudi kwa wenyewe. Ninazo taarifa za afisa ardhi, ninazo taarifa za bwana misitu, ninazo taarifa zenu. Kama tumeweza mashamba 13 hayawezi kutushinda mashamba matatu. Sawa? Nataka kuahidi si zaidi ya wiki 3 nitakuwa nimewapeni majibu. Wiki ngapi? Tatu. Nihesabieni kutoka leo. Wiki ngapi? Naleta majibu. Na nataka wa viongozi wa wilaya na mkoa mumtafuteni huyo anayeitwa mwekezaji huyo. Tukae mezani tujue anawekeza nini, nione na mpango wake. Haiwezekani tumeona haendelezi alafu leo anaendeleza. Kwa hiyo nitapata mpango wake, na hiyo hati nataka niione ilivyobadilishwa kutoka kwa mmilikaji wa mwanzo kuja huyu wa Tanford, kwa sababu wananchi hawaamini kwamba huyu alinunua kihalali. Nataka nione hizo hati zote, transfer zote. Lakini nataka nione na huo mpango wa uendelezaji kama una tija kwa taifa. Alafu nitaamua kama nitaona uko uendelezaji wenye tija. Eneo ni kubwa, anaweza akabaki na eneo la uendelezaji, lakini na wananchi nao lazima wapone, wapate eneo la kufanya shughuli. Tutagawana tu, naye aendeleze, tumwangalie hiyo miaka miwili, lakini na wananchi wakati tunamwangalia hatukai hivi, naye atupe eneo kidogo tufuge. Ndio tunafanya. Kwa hiyo niachieni wiki ngapi?